Yesu ainuliwe. Yesu ainuliwe. Kuna watu hata katika kanisa huwa wanawatakangi hata kutoa, maana akitoa sadaka inanenepesha bishop ama pastor, lakini nakwambia miaka uliokataa kutoa si bado wanaendelea. Ana mlango mwingine. Hata kama utafunga hii njia, Baba atafungua njia ya pili. Hata kama utafunga hii njia, Jehova atafungua njia ya pili. Haleluya! Kuna mahali nafika nasema mimi ningekuwa governor leo ama ningekuwa hata deputy president. Nawaambia ukweli. Yaani shetani alipigana nami kwa masomo sana nikiwa Senende High School. Shetani alipigana nami na akanitega mpaka akanimaliza. Alinitega aje? Nikiingia form 1 naenda form 2, babangu akakufa. Ndugu zangu wote bado ni wadogo, wengine wako wakubwa hawana kazi. Na hata Nairobi walikuwa wanaomba pa kulala. Baba amekufa. Disemba tunauza kuku ya jogoo ilikuwepo nakumbuka, ndio tupate Christmas. Kama tunauza jogoo, je, school fees ningetoa wapi? Basi ikabidi nikarudi nikasema wache niwe mkulima. Nimelima, nalima tu sukuma, nikasema wacha nianze kupiga picha. Nikapiga picha, nikachukua baskeli ya baba yangu niwe naenda Kisumu kuosha picha nikitembeza. Yaani bidii. Nilipoendelea hivyo imani ikanitu. Bana nilikuwa muombezi na kuomba na kufunga na kuomba. So ikawa ya kwamba kati ya watoto wetu wote hawa wakapata kazi na hawa wakawa wamesonga mbele, wakaanza kuwasaidia. Ikawa sasa katika jamii ningesoma. Haleluya. Nasema ningesoma. Haleluya. Narudia tena ningesoma. Haleluya. Yani ningesoma tu na nimalize, ningekuwa hata vice president. I swear. Lakini Ibilisi alipigana vita, na ndivyo unaona vita vingalipo mpaka wa sasa. Na ukijua vita unasimamanga imara, usirudi nyuma tena. Sikukataa kumuomba Bwana sababu sina mtu wa kulipa school fees. Nilimtazama Jehova, maana sikuwa na mtu kweli, na hakuwepo na hakuonekana. So Mungu akanisaidia, lakini nikajua mlango ukifunga, Mungu nifungulia wako. Kama hukusoma, kuja kwa Jehova, mlango wako utapatikania huku. Bwana pewe sifa. Na kwa maana kuna waliosoma wanategemea certificate, milango zao ziko kwa certificate. Na kama milango zao ziko kwa certificate, nataka kuambia kwamba mpaka wamuhusishe Jehova tunayemtegemea. Haleluya. Unaweza kuwa na degree bila kumhusisha Jehova. Haleluya. Itakuwa makaratasi, ni kama pesa za Uganda, Kenya, wanasema ziko valueless, hazina value. Una degree lakini umekataa tu kumhusisha Bwana, wafanya kazi bure, na ambapo watu wenye hawakusoma wanakula wakisaza kwa sababu ya kutegemea Jehova. Ni kitu gani kinawasumbua? Haleluya. Kuwa shujaa wa imani, linda imani, tetea madhabahu unayapenda kwa shida na kwa raha, kwa njaa usiingize fitina. Panya zitoke ndani mwako, kunguni zitoke ndani mwako, mende zitoke ndani mwako. Tetea roho yako na Jehova atakutetea. Haleluya. Ya, napigwa vita mpaka napigwanga hata wachungaji. Yaani wanaanzanga tu mpaka hata kwa waimbaji, mpaka yani napigwa vita mpaka napigwa vita. Hey, wanaweza kupiga vita mpaka waende waambie mtoto wako uliyezaa, huyu si baba yako. Na huyu mtoto wanataka akuache na hawana mahali pa kumpeleka. Yani wanaweza kupiga vita mpaka yani wanakupiga vita hata wanaweza enda mpaka kwa landlord, waambie landlord habari yako mzuri, watu wanagonjekanga kwa hiyo boma yako, yeye ni yule mtu uliingiza namba 4. Yani hawakutaki kukuona hiyo area. Kwa hivyo uwe tayari kwa vita.
Na ujue vita vipo, na wanaokupiga vita ni wanaokujua. Hey, haleluya. Kuna ndugu aliniambia aliibiwa kwa boma lake kule sehemu ya Turbo. Akaenda kwa mganga. Mganga akamuuliza mganga, vitu zangu zimeibiwa. Mganga akamuuliza ni nini? Akasema TV na redio na nini na makazi ya kunyoa. Mganga akamwambia mtu aliyekuibia alitoka Tanzania. Tanzania? Huyu mtu alijuaje mpaka Turbo? Apite tu vitu vikubwa, anaendea Tanzania, atoke Tanzania amelipa fare, akuje Kenya, aende Turbo kumuibia. Alafu anamwambia aliiba na akapeleka Tanzania. Sasa mtu alikuwa ananiuliza kama naweza kuwa najua huyo mtu. Nikamwambia mganga ndiye anamjua. Sema amen. Inaitwa roho ya confusion. Inakutoa kwa maono, inakupeleka kwingine. Kuna mtu anaweza kuambia kitu chenye hajui, lakini usifikirie kujiulize inawezekana. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Anaweza kukuibia ni yule ameingia ndani mwa nyumba yako, amejua unafunga mlango na mshumaa, anajua hata mwingine. Yuyo ndiye atakayeweza ingia na kukuibia. Mtu wa nje hajui chenye uko nacho, na mtu wa mbali hajui. Hata aliyefunga milango za Waisraeli ni wakaji wa Jericho, maana waliwaona na wanawajua, wakafunga mlango wa kutoka, mlango wa kuingia. Kuna watu hata katika ministry wanaweza ona wewe ni mwimbaji na wakafunga mlango wako wa kuimba. Usiimbe kwa madhabahu na usiimbe, ukae kule nje, unaumia. Simama imara, kemea spirit, tumika kwa madhabahu, niwe shujaa. Maana kinachoweza kusaidia tu siku ya leo ni kusimama kuwa shujaa. Bwana pewe sifa. Kwa hivyo leo hii nataka mnisaidie tukemee pepo la nyangumi ambalo linatafuta mioyo ya watu. Mimi sina haja na kitu kingine. Pepo. Bwana asifiwe dada wetu. Mawazo yako mbali. Haleluya. Haleluya. Mimi nalilia wewe, pepo la nyangumi si tu ashiri na kutetea. Niliwaambia wakati mwingine kuku akiwa ameangalia akaona kuna mwewe, anataka kuchukua kifaranga na ana vifaranga 12. Kuku ufanyaje? No, hawekangi, hawezi weka hivi. Kuku anafanya nini? Anapiga kelele na anafanya hivi ndio vifaranga viingie wapi? Na anaangalia juu na anafanya hivi. Anawaambia kimbieni. Na kifaranga yenye haitasikia ndio inabe. Kuku ana nguvu, ana nguvu za kukwambia toroka na kutisha, lakini anajua utachukuliwa. Then ukishachukuliwa ndiye anaifuata ikisema ningekupata, ningekupata, ningekupata. Jehova tukuzwe. Na waomba leo hii kwa jina la Yesu, kila ile anga ambayo baba alinishuhudia, haya hapana, hiyo tunaikataa. Spirit ambayo inawameza. Na nyinyi msimame kama watoto wa Mungu, mtetee imani yenu. Ukiangalia madhabahu, angalia madhabahu. Na ukiangalia mwenye ambaye anasimama, angalia mwenye anasimama. Usiangalie kwingine, utaumia bure. Nimekuambia huyu mtu hatawahi kusaidia. Atakuja tu anakuona, anaenda kusema vile unaendelea. Anakuja anakuona, anasema ni kama hatafika jioni. Anaenda anaambia watu huko nje ni kama huyo. Sema amen. Maana kuna watu ambao pia wengine hawaingiangi church, lakini wanapatanga information kutoka ndani mwa maadui. Wakitoka anasema leo watu walikuwa wachache. Na unajua mvua ikinyesha watu waingiangi wengi. Alafu wale maadui wanasema si tulisema haiendi mbali. Alafu Sunday ya pili wakati kuko najua watu wanajaa. Tena wanaanza kusema ni kama alienda kwa mizimu. Yaani hawana cha kusema. Kanisa tuko na shida. Watu wakipungua imani imeisha. Watu wakijaa alienda kwa kuzimu. So ya Yesu iko wapi? Mnaweka wapi Yesu? Yesu yu wapi basi? Ukiwa maskini kamefirisika. Oh, po, hakana kitu. Ukitajirika alienda kununua majini. Yesu anafanyanga nini? Kama kweli ukifirisika unaisha.
Na ukitajirika umeenda kwa majini. Ya Yesu iko wapi? Basi Mungu tunayemwabudu anapatikana wapi? Usifuate mambo ya watu. Hakuna ibilisi, hakuna pepo, usidanganywe. Hakuna pepo, na kama pepo lipo linapeana fedha, fedha za kishetani hazinanga nguvu. Mungu alitoa nguvu ndani na akapeana kwa utajiri, maana anasema fedha zote na dhahabu, haleluya, fedha zote na dhahabu ni zangu mimi Jehova, ninapeana kulingana vile nitakavyo. Na Mungu atakubariki tu kama utasimama kujitoa, na atakuondolea, maana anasema nitakunyang'anya chenye uko nacho, nitapea mwenye anajaribu kuwa nacho. So Mungu anaangalia ndani mwa watu, mkija mbele zake anawabariki na uhai. Then anaangalia mkono wako vile unavyotoa, ananyang'anya hata jirani yako anakupa. So jirani yako anatoka hana ile neema, amenyang'anywa ile neema, umeenda nao kwa sababu Mungu amependezwa nawe.